Istinthar wasiwaki, pia na kusuwaki ni sunna. Asiwaku sunna, ni sunna ya Nabii Ibrahim na ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana akasema laula an nashuqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli wudhu au la amartuhum bisiwaki inda kulli salah, lau kama sikuona itakuwa uzito kwa umma wangu na ikaija kawa ni fardhi kufardhishiwa huu umma wangu, basi ningewaamrisha kusuwaki kila wanapotia udhu au kila wanapotaka kusali. Hii wafasiri wamekwenda mingi, kabla hujasali basi ni vizuri ukenda ukitia udhu ni kusuwaki, umepata sunna siwaki. Hivyo suwaki imeanza kulazimishwa kwa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, na Mtume akaichukua, laula an ashuqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli sala la amartuhum bisiwaki inda kulli wudhu, ningewaamrisha kila wanapotia udhu kwanza wapige mswaki, na ningewaamrisha kila wanapotia udhu wanapotaka kwenda kusali. Ni sunna. Walqas shawarib, na kuweza kupunguzwa mashwarubu ni sunna aloamrishwa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Tulisema hizi tutazichambua kama zilivyo ndani ya kitabu, lakini na kuna mengine pia ameamrishwa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Qasu shawarib, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, afu lihya wa qasu shawarib wa khalifu lyahud. Hii ni hadithi pia imepatikana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ziwekeni vizuri ndevu zenu ni sunna. Afu lahi, afau lahi ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa qassi shawarib, na punguzeni masharubu. Hadithi imesema wa khalifu lyahud, na nendeni kinyume na Mayahudi, kwa sababu Mayahudi wananyoa ndevu, wanaweka masharubu marefu. Hii ni tabia ya Kiyahudi. Sasa nyinyi khalifuhum, nendeni kinyume nao, jitengeneni vizuri. Hiyo amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Nabii Ibrahim amepewa sunna hiyo. Wa farqu sha'r, na kuweza kuzichana zikawa nzuri, usema timtim, sio uweke tu manywele ndio akileo. Hakuna kileo, nywele ziwekwe vizuri, uzichane, uziweke vizuri. Hiyo ni sunna Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, ameambiwa hivyo. Wa qalmu alfar, na kukata kucha, usiweke makucha akawa marefu. Nabii Ibrahim akapewa awamiri hizo. Wa natfi al-ibti, hii ngumu kidogo, na kunyoa au kuvuta nywele za kwapa ni sunna, hasa kuzivuta, hazivutiki, lakini hiyo ni sunna, ni sunna maana zinauma. Ile ni natful ibti, yani kung'oa kama kuzivuta hivi. Basi hiyo ni sunna Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Wa halqi al'anatu, na kuweza kunyoa sehemu za siri, hiyo pia ni sunna Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, au ni taklifa aliyopewa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Lakini pia wal khitan, na kuwekwa kukitako kwa Kiswahili hicho, yani kutahiriwa, kuondosha ile sehemu ya juu. Hii ni sunna kapewa toka Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Huko nyuma sijaona, lakini bila shaka toka nyuma, lakini yeye kalazimishwa afanywe hivyo. Lakini pia wal istinja, pamoja na kujisafisha, al istinja'u bil ahjar wa bil ma'i, kuweza kujisafisha kwa mawe ndiyo sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pia kwa maji. Ukesha kwenda haja ni lazima ujisafishe, ndio inaitwa alistinja'u. Wamesifiwa watu wa Quba kwamba walikuwa na tabia ya kujisafisha kwa kupitisha mawe kwanza, lakini sasa hivi vyoo vyetu tusivitie mawe, sie twende moja kwa moja katika maji. Tasema lakini ni sunna ya watu waliosifiwa ndani ya walioishi katika Masjid Quba, la taqum fihi amadan la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu Wallahu yuhibbu almutahhirin. Usende ukasimama, kisa kimeanza nyuma huko, usende ukasali. Walimtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam ende akasali ndani ya Masjid Quba ili iwe ni machinjio, ni mangojeleo ya kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanafiki walijenga msikiti, tunatoka kidogo, walijenga msikiti ili kumwita Mtume akafungue wapate kumuua. Ndio akaambiwa walladhina ittakhadhu masjida dhiraran wa kufran wa tafriqan baina almu'minina wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qabl wala yahlifunna in aradna illa alhusna wallahu yashhadu innahum lakadhibun la taqum fihi abadan lamasjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Aya zimeendelea zaidi. Ndani ya msikiti huo wamo watu, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, wanapenda kujisafisha. Yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin, Mwenyezi Mungu anapenda wenye kujisafisha. Na hapa tafsiri zinasema walikuwa wakijisafisha kwa mawe, istinjau bilhajar walistinjau thumma yatbi'una bilma, kisha wanajisafisha kwa maji. Wewe jisafishe kwa hayo maji, yanatosha. La kwa wale watu wa shamba kule wanaweza, lakini sasa hivi kidogo sana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasifiwa hivyo kwamba alikuwa akijisafisha. Ndio maana akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ammatu adhabil qabri min albauli, ammatu adhabil qabri min albauli, adhabu kali ndani ya kabri itamkuta mtu kutokana na chechea chechea za mikojo alizokuwa kuzihifadhi, zitamsababisha kupata adhabu kweli kweli. Hakuwa anastinja, hakuwa anajisafisha katika akenda haja. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumalizia katika kipande hichi cha istinja, alipita penye makaburi mawili, hadithi pia sahihi. Akasimama Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wenye makaburi haya wanaadhibiwa, wala hawaadhibiwi kwamba walikuwa makafiri, wanaadhibiwa lakini si kwa sababu ya ukafiri wanaadhibiwa. Kwa hivyo adhabu alqabri imethibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema, ama mmoja wao katika hawa wawili hawa, kana la yastabri'u min albauli, alikuwa hajichungi chungi na chechea chechea za mikojo, akesha maliza haja yake puru puru puru, haya ndo kamaliza huyo. Kwa hivyo mikojo mikojo ikawa inamchechea chechea ndani ya nguo zake, ndani ya huyu anapata adhabu hii. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana la yastabri'u min albauli ay la yastanja, hawezi kujisafisha alikuwa. Amma al-akharu, ama huyu wa pili, kana yamshi bin namima, kana yamshi bin namima namamun, alikuwa akenda na uchochezi chochezi, anakwenda kwa huyu anamwambia wewe unafuatana na fulani, humjui we yule ana nini? Sikwambii. Niambie, utamwona mwenyewe. Hakwambii kitu huyo. Atakwambia sikwambii tu, ana nini? Utamwona mwenyewe. Akesha anakwenda kwa huyu, anambia yule sikwambii. Yeye kazi yake kusema sikwambii tu, naambie ana nini? Utamwona mwenyewe. Mnatazamana sasa hivi. Binadamu anakosea bila shaka. Mimi nimeambiwa zamani ati. Kwani mmefikiri leo? Wallahi nishaambiwa zamani. Namamun. Huyo alikuwa anaitwa namamun. Huyo mfitinishaji huyo. Kana yamshi bin namima. Kwa hivyo hizi ni za Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wasalam, alistinjau, kuweza kujisafisha. Ukenda msalani ujitayarishe kabisa, usiwe tena unakwenda haya purupuru tu. Hii amepewa Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam. Ndio wa idh batala Ibrahima rabbuhu bikalimatin, kumbuka Muhammad tulipomjaribu Nabii Ibrahim au alipojaribiwa Mwenyezi Mungu na Mola wake kwa amri na makatazo, bikalimatin bil awamir wan nawahi, kwa kuamrishwa na kukatazwa, fa atammahunna, akayakamilisha yote.
Qala, akasema inni ja'iluka linnasi imaman. Allah akamwambia kwa cheo ulichonacho Ibrahim na kuweka ni kuongozi kwa watu. Amejaribiwa mpaka akapasi. Qala wa min dhurriyyati, akasema basi na kizazi changu kijalie nacho kiwe imam. Qala la yanalu ahadi dhalimin, ahadi yangu hii ya uongozi hatoipata yule dhalim. Kwa hivyo ina maana ukipewa uongozi basi ujitahidi uwe katika tariqa au katika njia ambayo yanaridhia Mwenyezi Mungu. Basi Mwenyezi Mungu atujalie tukipewa uongozi hata wa majumba yetu basi tuyaongoze tukiwa katika hali nzuri. Isiwe ule ukoo wa Nabii Ibrahimu uliokuwa hujaliwa kuwa viongozi. Tunaondokea hapa leo inshallah. Wa idh ja'alna albayta mathabatan linnasi wa amna. Kumbuka pia Muhammad, wakati tulipoijalia nyumba hii ni Al-Kaaba, ishajengwa na Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Mathabatan linnasi ni marejeo ya watu wote. Mathabatan ni marejeo ya watu wote. Sote tuna haki katika msikiti wa Makka, ila tu umewekwa Saudia, lakini na sisi tuna haki sawa sawa na Msaudi aliyepo pale. Watu wote wana haki katika nyumba hii. Inna awwala baitin wudhi'a linnasi lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lilalamin. Taikuta katika sura Al-An'am hiyo inakuja baada surati Nisa. Inna awwala baitin wudhi'a linnasi, hakika nyumba ya mwanzo iliyowekwa kwa ajili ya watu wote wa ulimwengu, lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lilalamin, ni ile nyumba iliyokuwa iko Makka na nyumba yenye baraka na uongofu kwa watu wote. Fihi ayatun bayinatun maqamu Ibrahima, ndani ya nyumba hiyo mna dalili za wazi mpaka leo zipo dhahiri, masimamo ya Nabii Ibrahim ambalo kuwa akijengea ile miguu yake imehifadhiwa ile wakati wa idh yarfa Ibrahim alqawaid, tutaiona hapo. Kwa ile sehemu alokuwa kanyanyukia ile jukwaa lake alokuwa amejengea lipo mpaka leo. Ndo akatuambia Mwenyezi Mungu, fi ayatun bayinatun maqamu Ibrahim, ndani ya nyumba hiyo mna dalili za wazi masimamo ya Nabii Ibrahim aliyokuwa akisimamia wakati wa kujenga na kutoa khutba pia. Waman dakhalahu, na atakayeingia katika nyumba hiyo, kana aminan, huyo amekuwa katika amani ya Allah. Walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila, na Mwenyezi Mungu ameandika kwa watu, ndio walillahi ala nnasi, kwa Mwenyezi Mungu juu ya watu, hijjul baiti, wende wakaitembelee hii nyumba, man istataa, kwa yule mwenye uwezo, ilaihi sabila, kwenye kuifuatilia nyumba hiyo. Waman kafara, na atakayekataa, fa inna Allaha ghaniyun anil alamin, Mwenyezi Mungu hana hitaji kwa viumbe, ni tajiri, anatosheka nao. Basi hiyo nyumba imewekwa mathabatan linnasi, ni marejeo ya watu wote, wa amna, na ndani yake imeamani, wa man dakhalahu kana amina, na hapo wa amna ina amani ndani yake. Wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, nafanyeni katika masimamo ya Nabii Ibrahim mahala pa kusalia. Salini rakaa mbili baada tawafi, baada ya kushazunguka hiyo makamu Ibrahim, nenda kasali karibu nayo kama utaipata. Hukuipata sali popote kwa nia na sali makamu Ibrahim. Na hii ya kusali sunna katika karibu na masimamo Nabii Ibrahim imekuja kwa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huko nyuma, Allahu alam, ilikuwa popote utakaposali, lakini ilimpitikia Saidna Umar. Saidna Umar asema nimesibu, yani nimewafikishwa na Allah katika sehemu tatu, katika sehemu tatu zilizonipitikia mimi Umar kabla hazijateremka aya. Baadaye Mwenyezi Mungu tunaweza kusema akaniunga mkono kwa hizo sehemu tatu.
Sehemu tatu gani ili nipitikia mimi? Kwani hatupatukuzi hapa mahala pa masimama Nabii Ibrahim? Kafanya kazi kubwa katika kujenga hii Kaaba. Lau tungepata amri ya kuweza kupatukuza kwa swala mbili, yani kwa rakaa mbili, ingekuwa vizuri. Ndio ikaja hii wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla fawafaqa, Allah akakubali yale mapendekezo ya Saidina Umar radhiallahu anhu. Na asema, na mahala pa pili nilipopatia mimi, nilimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ndani ya nyumba yako hii mbona vijana wanatembea ovyo ovyo tu hivi, wanaingia mwema na alokuwa si mwema. Kwa nini tusingeweka pazia, yani hijab? Ikawa wanasema lakini min warai hijab, nyuma ya pazia. Ikaja aya ambayo iko katika surati Al-Ahzab, ayatul hijab, aya ya kuweza wakati wanapozungumza basi yudnina min zinati wala yubdina zinatahunna illa libuulatihinna. Ikaja aya zimo katika suratul Ahzab za ayatu alhijab, aya ya kuzingia wanawake waseme kwa heshima ndani ya nyumba ya Mtume na iliyokuwa nyumba nje ya nyumba ya Mtume. Na ya tatu ilipotokea kisa kirefu, wala tukisema sasa hivi, walipofanya wivu, walifanya wivu Aisha na Hafsa. Aisha na Hafsa walimfanyia njama Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu alikuwa akipita kwa Zainab binti Jahshin anakawia kidogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia anapita nyumba zake zote kutizama hali halisi ya matatizo yaliyopo katika nyumba zake. Hafsa na Aisha walikuwa rafiki sana. Katika wake waliokuwa wanapatana wake wa Mtume ni Hafsa na Aisha, japokuwa na pia walikuwa na ukewenza, lakini kidogo ilikuwa mambo yanakwenda sambamba. Wakaulizana, mbona akifika kwa Zainab anachelewa huyu, akifika kwa Zainab anachelewa. Nimemuona mie. Basi tutajua anafanywa nini. Walikuwa hawana shaka ya jambo la ndoa. Walikuwa kuna nini anachofanya Zainab anatupita mwenzetu huyu? Basi akija kwangu nitamwambia unanuka maghafir. Maghafir ni tunda ambalo ukilila linabakisha harfu kama doriani au kitunguu saumu takriban. Hii tulishasema huko nyuma. Kwa hivyo atasema anachopewa huyu. Kwa hivyo akaingia, sijui kama akaingia mwanzo kwa Aisha au kwa Hafsa, maana nyumba zake zilikuwa haziko mbali sana. Inni la ajidu riha maghafir, yani mbona nasikia hapa nanuka hapa. Mtume akasema.